Katika bara la Afrika huenda kukawa na habari njema katika mapambano dhidi ya vita vya kutokomeza maambukizi ya COVID-19, na hii ni mara baada ya kuibuka kwa taarifa za kujengwa kwa kiwanda cha chanjo ya COVID-19 katika taifa la Afrika Kusini. Afrika Kusini ikiendelea kuongoza mapambano ya upatikanaji sawa wa chanjo za COVID, imezindua kiwanda cha kwanza katika bara hili siku ya jana Jumatano katika mji wa Cape Town, ambacho kitatengeneza chanjo ya kujikinga na maradhi hayo. Kiwanda hicho kimejengwa chini ya ufadhili wa bilionea wa bioteknolojia Patrick Soon-Shiong. Mfanyabiashara huyo mwenye asili ya China amesema kuwa lengo la kuzalisha chanjo hiyo ya kizazi cha pili ni kutaka kuitengeneza kutoka katika bara la Afrika, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya Afrika pamoja na kuisafirisha duniani kote. Amesema kwamba chanjo ya kwanza itatolewa mwaka huu na lengo ni kufikia dozi bilioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025. Rais wa taifa la Afrika Kusini katika uzinduzi huo, Cyril Ramaphosa, amesema kuwa leo tunathibitisha kwamba tunajitosheleza kama bara na tunapaswa kujivunia katika kile ambacho tumekifikia. Nchi ya Afrika Kusini ni moja kati ya nchi ambazo zimeathiriwa zaidi na virusi vya korona na ina zaidi ya kesi milioni 3.5 ikiwa ni pamoja na vifo 93,400, wakati bara la Afrika likirekodi kesi zaidi ya milioni 10 katika mwezi wa Januari, na hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Afrika. Maambukizi yameongezeka tangu kirusi kipya cha aina ya Omicron kilipogunduliwa katika taifa la Afrika Kusini katika mwisho wa mwezi wa Novemba mwaka 2021. Inaweza kuwa ni habari njema kwa namna moja ama nyingine kutokana na sasa kuanzishwa kwa kiwanda cha kutengeneza chanjo, na tunafahamu kwamba hivi karibuni mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus amekuwa akitoa malalamiko yake kuhusiana na nchi tajiri kuziminya nchi maskini hasa katika utoaji wa chanjo. Mimi naitwa Harith Jaha.